Halo, mke wa Afande Frank hapa naongea.
Nalifahamu hilo, ndio maana nikakupigia simu. Napiga simu kutoka makao makuu ya nchi hapa Ikulu. Hujambo?
Ah, mheshimiwa, shikamoo baba. Tunashukuru kwa kazi yako ya utumbuzi wa majipu.
Nashukuru sana, na ndio maana nikapiga simu, nataka nitumbue na hapo kwenu.
Ah, baba, usitutumbue, tuna watoto wadogo.
Mimi sipendi kudanganywa, na nafahamu fika kwamba hakuna mtoto mdogo yoyote hapa.
Hapana baba, watakuja.
Sasa unaponiambia kwamba kuna mtoto mdogo hapo, huyo jamaa yuko hapo?
Alikuwepo hapa, amekwenda kituoni.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza sipendi kudanganywa, na nataka nimwambie kwamba ndani ya masaa 24 aweze kuwasili hapa Ikulu, la sivyo nitaweza kulala naye mbele. Nasema kweli bila kumung'unya maneno yoyote yale. Naomba tafakari hilo swala aweze kufika.
Sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Nikutakia siku njema.
Ah, nawe pia. Ah, sijui kuna tatizo gani? Eh? Sijui kuna nini huko. Jamani, mume wangu Frank amembipu Magu. Jamani, mwanzo wa kuikimbia hii nchi.
Ah, kazi kweli kweli jamani.
Ngoja nipigie kwanza.
Ah, amenipigia wife. Halo.
Halo. Uko wapi wewe Franki?
Ah, ndio my wife, my woya wangu. Ah, woya.
Unacheka nini kama fala? Tulia nikupe ubuyu wako. Mheshimiwa Magufuli alikuwa anakutafuta. Hivi bado mna mambo ya maovu? Hamjaokoka tu jamani. Sasa kasema kabla ya masaa 24 anaomba umtafute Ikulu.
My woya wangu, don't worry bwana. Oya wangu bwana.
Sasa unacheka nini?
Haya, nimekuelewa.